Hii ni Knews Habari.
Mmekuwa wadau wakubwa sana kwenye mpira wetu wa wilaya ya Rungwe. Mmetuheshimisha sana sana tawi la ushirika la Simba. Sisi tunatembea kifua mbele kama chama cha mpira, na tunaomba muendelee kushikamana namna hii kama mlivyotukusanya pamoja na wenzetu wananchi wa watu wa Yanga. Nitumie fursa hii kuwaomba tuendelee kudumisha amani, mshikamano na upendo kupitia michezo, na tukaendelee kuvikumbusha vilabu mbalimbali ambavyo viko kwenye vijiji vyetu vifanye usajili BMT ili viwe rasmi na tuendelee kushirikiana kwenye mpira wetu wa miguu. Hapo mwanzo mimi naweza nikasema nilikuwa mtu wa kwanza kumshawishi Dr. Tulia ili tuweze kuanzisha mashindano ya Tulia Trust Cup, na alikubali. Alikuwa mpenzi wa ngoma, lakini baadaye akasema, Mkumbwa, nimekuelewa, tutacheza mashindano ya Tulia Trust Cup 2017 tuliasisi hapa wilayani Rungwe. Na sasa wamejitokeza wadau mbalimbali, tusiwavunje moyo. Kuna ndugu yetu aliko Mwaitereke amekuwa mdau mkubwa sana kwenye mpira wetu wa miguu hapa wilayani Rungwe. Naombeni wana Rungwe tuendelee kumsapoti, tusimvunje moyo. Tunaye mdau wetu, mbunge wetu Mwantona, mwaka jana amekuwa miongoni mwa watu waliotufurahisha kwenye mpira wa miguu. Tuendelee kumpa sapoti na kumshawishi wakati mwingine aendelee kuweka mashindano yake ili tuendelee kuibua vipaji mbalimbali kutoka wilayani kwetu Rungwe. Lakini tuna mdau, bahati nzuri leo mtamuona hapa mgeni rasmi, hajawahi kuwaacha watu wa mpira, ni mashahidi wote, Dr. Tulia, Dr. Engineer Dr. Mafwenga ameisapoti sana timu yetu ya Tukuyu Star, lakini pia amesapoti timu mbalimbali hapa wilayani Rungwe. Na waomba wadau mbalimbali wa namna hii wanapojitokeza tusiwavunje moyo, tuwasapoti, tuwakumbatie, wasipotee. Hawa kwetu ni tunu kubwa sana. Na wale ambao bado hawajajitokeza, wote ambao hawajajitokeza tuwahamasishe waweze kuwekeza kwenye mpira wetu wa wilaya ya Rungwe. Ndugu zangu, naendelea kutoa rai, mwezi wa 7 tutakuwa na mashindano ligi yetu ya wilaya ya Rungwe. Tunakaribisha wadau mbalimbali waweze kuwekeza kwenye ligi rasmi ya wilaya ya Rungwe. Sio Ndondo Cup, hii ni ligi ya wilaya ya Rungwe ambayo tunategemea vilabu vilivyosajiliwa BMT viweze kushiriki katika mashindano haya, na vilabu ambavyo vilikuwa vimeshaondoka, vimeshapotea, kuna timu za Nchanga, Kibatata, timu zote ambazo zilikuwepo zamani, tunatoa rai ziweze kwenda kuonana na afisa michezo wa wilaya ndugu Enzi Seme, wakaweze kuangalia kama wana deni kiasi gani ili waweze kuvihuisha vile vilabu tuweze kushiriki pamoja katika mashindano ya wilaya.
Kwanza naomba niwapongeze sana wanasimba wote tawi la ushirika. Jambo mlilolifanya ni jambo ambalo linapaswa kuigwa kwa Tanzania nzima, na mmeunga mkono juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuonyesha kwamba Simba na Yanga ni watani. Watani sio maadui. Watani ni watu wanaopaswa kushirikiana katika shida na raha. Na imefurahisha sana kuona kwamba mmewakaribisha Yanga na wao wameshiriki katika kufungua tawi la mahali hapa. Hilo ni jambo la kupongezwa na ni jambo ambalo tunapaswa kuliiga kwa Tanzania nzima. Hatuhitaji kuwa na mivutano, tunahitaji kuwa ni watu ambao tunashirikiana na tunatiana moyo katika mambo yote, katika raha na shida. Niwapongeze sana Yanga kwa wao kuitikia mwito wa kuja hapa kushiriki, na niwapongeze vile vile matawi ya Simba kokote walikotoka, wa mkoa mzima wa Mbeya wamefurika mahali hapa, na kwa kweli mmependezesha hii shughuli, na niwapongeze, na moyo huu uendelee, na mbegu mlioipanda iendelee kuchanua, ipandikizwe katika matawi yote Tanzania. Hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya.
Yanga na Simba ni watoto wa mama. Tukifarakana, Dr. Samia Suluhu Hassan anaingilia kati, anatuweka pamoja, sivyo jamani? Tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anazidi kuiongoza nchi yetu, lakini pia hata kwenye sekta ya michezo tunafurahi sana namna ambavyo anaingilia kati panapokuwa na sintofahamu, na sisi tunasema tunamuunga mkono. Ubaya wananchi.
Yawezekana Mheshimiwa mgeni rasmi, yawezekana Mbeya ikawa ndio mfano wa namna ambavyo inaunganisha wapenzi na mashabiki wa timu zetu hizi Yanga na Simba. Kwa hiyo hili ni jambo pia la kujivunia sana sana kwa viongozi wetu wa mkoa huu wa Mbeya. Kama nilivyokwisha jitambulisha, mimi majina yangu naitwa Aliko Anyambilile Mwaiteleke, mdau wa michezo wa wilaya ya Rungwe, lakini ni mkurugenzi wa taasisi ya Mwaiteleke Foundation. Ndugu mgeni rasmi, nikupongeze wewe pia ambaye umekubali kushiriki nasi. Mimi leo ni kama mwanachama na mdau wa Simba Sports Club. Nikushukuru sana kwa kukubali mwaliko wa ndugu zetu walipokualika. Ni si kawaida, lakini kwa kuja mwenyewe pia tukupongeze sana sisi kama wana Simba. Karibu sana Simba wilaya ya Rungwe. Lakini niwapongeze ndugu zangu wote ambao tumejumuika pamoja. Mimi ni mwana Simba, tunalia pamoja, tunacheka pamoja, si ndio jamani? Kwa hiyo nimefurahi sana pia kwa mwaliko huu wa wenzetu wa ushirika kwa kunialika na mimi kujumuika nanyi. Nimekuja kama mwanachama lakini mdau wa Simba Sports Club, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa mashabiki wa Simba wa mkoa wetu huu wa Mbeya. Kwa hiyo niwapongeze sana na niseme tunawashukuru sana.
Kwanza pongezi sana wanasimba wa tawi hili la ushirika, kwa sababu kuna mengi ambayo nimeyaona hapa na mimi nimejifunza. Kwanza kuweza kuona ushirikiano mkubwa wa matawi ya timu katika mkoa kama jinsi mlivyoshirikishana, ni jambo ambalo nafikiri kitaifa sehemu nyingi wanapaswa kujifunza. Pongezi sana, lakini kubwa zaidi mmemthibitishia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kwenye mkoa wa Mbeya hatuna mivutano kama ambayo labda makao makuu ya Simba na Yanga walionayo kule. Sisi tumefika mahali ambapo tunafungua tawi kwenye mkoa wetu wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, lakini Yanga wameshiriki. Yanga wameweza kutoa mpaka mchango. Yanga wamefika mpaka wameshangilia, wamecheza ngoma pamoja na Simba. Sasa huo ndio mchezo wa mpira unavyopaswa kuwa. Mchezo wa mpira tunaposema Simba na Yanga ni watani. Watani kwa maana yake na tafsiri yake ni watu ambao wanataniana, hawagombani. Na hata katika makabila yetu tunaposema kwamba tunakwenda kwa watani zetu, kama kuna msiba, wao ndio wanafanya kazi zote za kupika, wao ndio wanaenda kutafuta kuni. Ndio maana ya watani. Watani sio wanaogombana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaonyesha Tanzania nzima waige mfano wa wilaya Rungwe na mkoa wa Mbeya kwamba huku Simba na Yanga tunakula pamoja, Simba na Yanga tunacheza pamoja, tunataniana na tunapeana wanasema vikorombo hizo ile utani, lakini watu wanacheka. Kwa hiyo taifa letu kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anavyotuongoza kwa amani, tunapaswa kucheka na kufurahi na sio kugombana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wote wa Simba kwa mkoa wa Mbeya kwamba mmeonyesha mfano ambao naamini kabisa wengine wataendelea kuiga. Lakini zaidi nimefurahi kuona kwamba vijana ambao mko mahali hapa, nyie ndio nguvu ya taifa. Na ni nguvu ya taifa kiuchumi, kijamii, kiulinzi na kisiasa. Kwa jinsi ambavyo mmeshirikiana mpaka kuanza kutoa michango mikubwa kama hii, sio rahisi kuona sehemu zingine wakifanya kitu kama hiki. Kwa hiyo naomba muendelee kuenzi ushirikiano mlio nao, msiuache. Ni mtaji mkubwa sana. Na huu mtaji tunapaswa vile vile kuangalia jinsi gani ambavyo tunatakiwa sasa Tuujenge uwe ni mtaji wa kutupeleka mbali zaidi ya hapa tulipo. Nakumbuka mwaka 1986 timu ya kwanza kuvunja mwiko wa Simba na Yanga kuchukua ubingwa wa Tanzania ilikuwa ni timu ya Tukuyu Stars ambayo ilitoka wilaya hii ya Rungwe. Kabla ya hapo ilikuwa mshindi kama sio Simba ni Yanga, kama sio Yanga ni Simba. Aliyevunja huo mwiko ni Tukuyu Stars, na alivunja huo mwiko. Nakumbuka mimi nilikuwa nikiangalia mazoezi yao pale ambapo stendi mpya ipo, walikuwa kina Godwin Aswile, wakina Seleman Matthew na wengine wengi, walikuwa wakicheza kwenye uwanja wa kawaida kabisa. Lakini nikaja kugundua kuna kitu wilaya Rungwe ambacho tunacho hatukijui. Yaani unajua mtu ukiwa nacho kitu huwezi kukijua mpaka kimekuondoka. Hali ya hewa ya wilaya Rungwe haina tofauti na hali ya hewa iliyoko Ulaya. Kuna ubaridi mwaka mzima, hali ya hewa ni safi, kijani, oksijeni ni nyingi, inayowafanya wachezaji wanapofanya mazoezi waweze kuwa na afya njema, misuli inapanuka vizuri, alafu vipaji vya wachezaji vinapanuka. Ukipata mwalimu mzuri, unashangaa wachezaji ambao wako maeneo haya wanakuwa ni wachezaji bora zaidi. Na ukienda utakuta kwamba miaka 87 na 88 sehemu kubwa ya wachezaji wa taifa walitoka kutoka mkoa wa Mbeya, na ndio waliochukuliwa wale waliokuwa kwenye timu ya ubingwa ya taifa Star, ya Tukuyu Stars wakachukuliwa na Simba na Yanga, na ndio hao wakaenda kwenda kucheza timu ya taifa. Sasa huo mtaji kwa miaka yote hiyo sisi tumeshindwa kuutumia. Sasa hapa tunaposherehekea Simba na Yanga kuanzisha tawi hapa, hebu tuende na hatua ya ziada. Na hatua ya ziada sasa turudi kuwaenzi kwanza wazee wetu. Kipindi kile mfadhili alikuwa ni mmoja, alikuwa anaitwa Mzee Kaka. Kama mtu mmoja anaitwa Kaka aliweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa nchi hii, sasa hivi tuna wakina Mwaitereke, tuna wakina Amoni, tuna wakina Mantona, tuna wafanya biashara wengi hapa. Tunashindwaje kuunda timu ya wilaya ya Rungwe kuchukua kombe la nchi hii? Tunashindwa vipi? Sasa hivi tuna uwezo mkubwa zaidi kuliko hata tulivyokuwa kule nyuma. Kwa hiyo tawi hili la Simba, hebu fikiria uwezekano wa kuwa na tawi ambayo ina ushirikiano na Simba, ukaita kama ni Rungwe Stars, kama Tukuyu Stars, kama ni timu nyingine utakayoanzisha, ili sasa wafadhili hawa walioko mahali hapa kwa umoja na nguvu ambayo mmeonyesha hapa, hatuna sababu yoyote kwa nini tusiwe na timu ligi kuu. Hakuna sababu. Na tukishafika hatua ya kufikisha ligi kuu, maana yake ni kwamba hizo timu za Simba na Yanga badala ya nyie kusafiri kutoka hapa kwenda kuangalia Dar es Salaam, zitakuja zenyewe kucheza hapa. Wakija kucheza hapa mpira, watu wa Mbeya watakuja kuona, watu wa Kyela watakuja kuona, wa Malawi watakuja kuona. Matokeo yake vijana mlioko hapa, shughuli zenu za kiuchumi zitapata walaji. Kama una gesti, kama una hoteli, kama una sehemu ya kula, utapata idadi ya watu wanaoleta fedha kwenye eneo lako hili la Rungwe. Mwisho wa siku ajira zinajitokeza moja kwa moja. Kwa hiyo nitoe changamoto kwamba sasa tawi la Simba pamoja na tawi la Yanga, kila mmoja unda timu yako ambayo itakuwa na mashirikiano. Kama ni ya Simba au na mashirikiano na Simba, kama ni Yanga ashirikiane na Yanga. Twende tupanue viwanja vya mpira, vijana wetu wapate sehemu za kufanyia mazoezi. Twende tuangalie ni wapi tutapata walimu wapya watakaoweza kuwafundisha mpira vijana wetu. Na ukianza kuwafundisha hawa watoto wadogo hawa katika hali ya hewa tulio nayo sasa hivi, tutazalisha wakina Mbappe ndani ya miaka 10, tutazalisha wakina Ronaldo ndani ya miaka 10. Kwa hiyo ni swala tu la sisi wenyewe. Huu mtaji tulionao ambao tumeupata siku hii ya leo wa Simba, Simba Endelea kusema ni Simba, lakini sema sasa na sisi tutakuwa na timu ya Rungwe ambayo huku Rungwe sasa tukienda Simba wakija hapa tutawapokea. Mwisho wa siku Simba Yanga wakija huku wanajiona wako nyumbani, na wakijiona wako nyumbani hata kufanya mazoezi watakuwa hawana haja ya kwenda kufanya kazi, kufanya mazoezi Brazil au Ulaya. Watakuja kufanyia mazoezi kwenye viwanja vyetu hapa. Wakifanya mazoezi kwenye viwanja vyetu hapa, wataambukiza vipaji kwa watoto wetu, na hawa chipukizi wakienda kuwaona wanapokata chenga pale, wataanza kujiona na wao wana kitu cha ziada cha kujifunza kutoka kwa wachezaji ambao nao wana vipaji kutoka sehemu nyingine. Kwa maana hiyo, wilaya yetu, mkoa wetu tutakuwa tumeutendea haki. Lakini sio hicho tu, hizo timu zitakapokuja hapa tutaongesha shughuli za kiuchumi, na vijana mtaweza na nyie kuweza kupata vipato kuliko hata hizi hela ambazo tumechangia hapa. Kwa hiyo niendelee tu kwa kusema kwamba niendelee kuwapongeza, na kama mdau wa maendeleo leo hii mimi naomba wanachama kwenye hili tawi, na mimi niwe mwanachama kwenye tawi hili, ili sasa kuanzia hapo wilayani na hapo tuone jinsi gani tunainua vipaji vya mpira kwa vijana kutoka kwenye wilaya ya Rungwe. Lakini vile vile na Yanga nawapa changamoto, na nyie anzisheni timu yenu, ili sasa na nyie Yanga inapokuja hapa muipokee. Yanga ifanye mazoezi kwenye viwanja vyenu. Baada ya muda wa miaka 10 na sisi hapa tunakuwa na timu ya kimataifa. Watoto wetu na sisi tuwe tunawashangilia kama tunavyowashangilia kina Mbappe. Hakuna sababu ya sisi kila siku tunaanza kushangilia watoto wa Marekani ya Kusini, watu wa kutoka Kamerun, watu wa kutoka sijui wapi. Kwani wana macho matatu, wana miguu minne, wako kama sisi. Kwa maana nyingine ni kwamba kinawezekana. Na neno Banyambala mnalijua maana yake. Banyambala maana yake ni mwanaume. Na ukiingia kwa Kinyakyusa cha ndani, Unyambala maana yake ni mtu asiyeshindwa chochote, ni mtu anayepambana kwenye mazingira ambayo ni magumu, watu wasioyaamini, ndio tunamuita Nyambala. Sasa sisi Wanyambala hapa Rungwe tunakubali vipi kuachia fursa ya mazingira ambayo ni rafiki kwa kuweza kuwafanya wachezaji wawe bora, tunawachia watu wengine waendelee kuitumia hii fursa. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza viongozi na niendelee kuwaasi, na mimi kama mmoja wenu nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba wilaya yetu na mkoa wetu ndani ya miaka 10 ijayo na sisi angalau tunashikilia kombe la kitaifa mahali hapa. Na sio kitaifa tu, hata ikiwezekana timu zetu na sisi zikacheze nje, twende tukapate kule tukauze wachezaji. Kama mchezaji mmoja tu anauzwa milioni, wanasema milioni wengine 100, 200, 300. Sasa hizo hela sisi zitakuja kujenga nyumba huku, sisi zitaleta biashara na uchumi huku. Kwa hiyo tuwe na mawazo ambayo ni ya mbali ya kuweza kuinua mkoa wetu wa Mbeya. Nashukuru kwa risala ambayo mmenipa, okay, inayoonyesha kwamba mna mpango wa kuwa na kitega uchumi cha jengo la starehe. Ni wazo zuri sana na napenda kuwapongeza. Na mimi naenda mbali zaidi ya hapo kwamba hicho ni kitega uchumi kimoja tu. Mnapaswa kuangalia ni jinsi gani mtakuwa na vitega uchumi zaidi ya hicho. Na kwa upande wa jengo la milioni 80, ningependa tu kwanza kutoa angalizo. Angalizo kwa maana ya kwamba muhakikishe kwamba suala la umiliki wa kiwanja, suala la umiliki wa jengo linawekwa kisheria. Mara nyingi sana, biashara nyingi sana, wakati huu watu wanapokusanya michango, kila mmoja na furaha. Nitakapoanza kuleta mapato ndipo mfarakano unapoanza. Wachache wanakuwa ni wajanja, alafu baada ya muda mnashindwa kuwaondoa.
Matokeo yake uwekezaji wote ambao mmeuweka unakuwa sasa hauna tija tena. Kwa hiyo ni vizuri mkaweka mambo yote vizuri kisheria kuhakikisha kwamba kama ni jengo la tawi, basi mambo yote yanayohusiana na umiliki yanawekwa vizuri. Binafsi mimi nitachangia milioni 5 kuhakikisha kwamba nafikiri baada ya kuwasiliana na uongozi mtaweza kunipa akaunti yenu ya benki, alafu tutaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka. Lakini naomba niweke hilo angalizo kwa sababu sio vizuri tukachangia alafu tukaleta migogoro. Sio nia yetu. Tunataka tuchangie kitu ambacho ni endelevu, kitu ambacho kitasaidia vijana, kitu ambacho kitaibua vipaji, kitu ambacho kitaweza kusaidia sio wewe tu leo, lakini na kizazi kinachokuja na mpaka kizazi cha kesho kutwa. Ndio maana tunasisitiza mambo yote yanayohusiana na umiliki na kisheria viwekwe katika utaratibu ambao ni endelevu, ili mwisho wa siku tufike mahali ambapo sasa tuseme tawi la Simba hasa hapa ushirika limefanya kitu ambacho ni mfano kwa matawi yote ya Simba Tanzania nzima. Na kwa upande wa ukarabati wa ofisi, basi tutawasiliana kuhakikisha kwamba ukarabati huo unaanza. Na kwa siku hii ya leo nitatoa shilingi hizi 500,000 zianze na ukarabati wa ofisi. Naomba nikukabidhi hapo. Zianze na huo ukarabati wa ofisi, alafu baada ya hapo tutakuja kuiona ofisi inavyoendelea. Basi mtakapokuwa mmefikia tutaendelea kuchangia. Niendelee tena kuwapongeza wote ambao mmechangia kwa upande wa siku hii ya leo. Endeleeni na moyo huu, na moyo huu uendelee kufanyika kama mbegu na chachu ya maendeleo kwenye wilaya yetu ya Rungwe, kuhakikisha kwamba tawi hili la ushirika la Simba limefanyika chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu kwa wilaya ya Rungwe na mkoa mzima wa Mbeya, kuhakikisha kwamba vizazi na vizazi vije vishuhudie kitu mlichokifanya leo.
Hii ni Knews habari.